Wabunge power. Kwa majina naitwa Okoth Wycliffe kutoka Homa Bay County, Ndhiwa Sub County, North Kabuoch Ward, MCA aspirant come 2027. Mr. Speaker, nimeshukuru sana, utanipea dakika moja nipee wabunge salamu nilipewa kutoka George Natembeya. George Natembeya aliniambia nikifika niwasalimie na aliniambia msikuwe na shaka. Hawapigani vile mnasema na hakulipwa vile mnasema. Alimkaribisha kama mfanyikazi wa serikali na hakuna kitu alilipwa na bado wako sambamba katika DAPK. So hiyo ndio kitu aliniambia nikifika niambie wabunge wakae wakijua wako sawa, hawajakosana na bado position iko sawa. So mi nikikuja kwa mada nitaanza na hii mambo ya ukabila, lakini nitakubaliana na wengine mmesema ukabila iko, nitabaki kuwa iko. Lakini ukabila kwa Kenya tuko na shida ya ukabila in terms of election. Ikifika wakati wa uchaguzi unachagua mtu ati ni mtu wetu ama mtu wetu amesema ama kabila yangu amesema tuvote mahali fulani. Lakini au wakati tushavotia ule mtu akiingia pale hata angalia kabila yake, ataangalia ndugu yake na relative yake na kazini yake. So kulingana na mimi, mi naona ile kitu kwanza tunafaa tutoe kwanza ukabila tuweke kando na tuchague viongozi. Siku tutachagua viongozi, hiyo mambo ya ukabila watu hawataongelelea. Na hii mambo ya ukabila inaongelelewa na kabila mbili hii Kenya. Na kwanza kabila moja peke yake ndiyo imekuwa notorious kabisa. Ukipinga candidate yao, hiyo kabila watakuua. Na mimi nasemanga, mimi ni kijana mdogo mwenyewe anasema ukweli, ukitaka ujinyonge. Kabila ya Wajaluo kila wakati ukipinga Mungu wao watakuua. Na ukifuata penye Mungu wao hawajaenda watakumaliza. Lakini mimi niko hapo kusema December 2027 tutachagua kiongozi, hatutachagua kabila. 2027 hatutachagua pesa, tutachagua kiongozi. 2027 hatutaangalia umetoka kwa familia gani ndio tukuchague. So mimi kama kuna mtu mwenye nitakuwa nimemuudhi utanisamea, lakini ukweli itabaki kuwa ukweli. Ukiona ni mbaya, ikuwe ni mbaya. Sasa hii wanaume wanaimba 10 bila break, na mimi najua gari yenye haina break ikikatika break kwa mteremko, ikiteremka pale Mayumayu itaingia kwa shimo. Sasa kumaanisha wewe mwenyewe unasema 10 bila break ni kama wewe mwenyewe ni kama umechizi, unataka uingie kwa shimo ya Maumau ukiona na macho. Lakini ile kitu mimi nitasema Ruto ni one term, upende usipende. Na kama mtu anakudanganya Ruto atarudi 2027, kama mtu anakudanganya ati baba yenu ako huko, mimi wanasemanga like baba yenu ama wewe mnasema ni baba is a political conman and ODM is not a political party, is a political enterprise. Na ukweli ndio tutabaki kuwa ukweli, na mimi nitasimama na ukweli na mimi sitaogopa. Wanatishia watu wao wamekukujia, lakini kifo sisi wote utaenda, tutakufa, hakuna mwenye atabaki. Tunasemanga kuzaliwa ni bahati, lakini kukufa ni lazima. Lakini ni ukweli ndio tubaki tuseme ukweli, na hii ukweli utakuwa ukweli. So mimi naweza ambia vijana wenzangu 2027 najua watakuja na pesa. Kama saa hii Ruto ameweka pesa, mabilioni ya pesa, tunaambiwa kuna pesa ya education, lakini hiyo pesa wanaweka 2027 wakuje wapea watu huku chini. Lakini ikifika 2027 chukua pesa, lakini kiongozi, chagua kiongozi mwenye anafaa. So mambo ya opposition, mnasema opposition, nikimaliza opposition bado iko na 2027 mimi najua opposition iko, na kutoka opposition ndo tutatoa president wa hii Kenya na tutapata kiongozi. Hatutaki politician, tunataka mchapakazi. Na mimi nataka niwaambie mchana peupe, msiniambie ati Kisii ni wachache hawezi chagua president. 2027 mupende musipende, Matiang'i will be the president of the Republic of Kenya, mupende musipende. Na hiyo ni ukweli peupe. Hatutaki politician, tunataka kiongozi. Na tumeamua tuchague kiongozi, si mwanasiasa. Na hiyo ndo tumeamua na itakuwa ni hivyo. So wale watu mnakuja na Mungu wenu, mlisikia mkisema Sifuna aende ati ODM party ni ya Wajaluo. Sifuna aliresign, baba ndiye alimuita akaanza kumbembeleza, tafadhali ongoje, kuna conclave, tutakuita ukupate chakula.